Na mchezo umetamatika, mnyama ameondoka na alama tatu. Kwanza unauzungumziaje mchezo?
Kwanza haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu kwa wale Dodoma Jiji. Wamefanya kazi nzuri sana, mcheza mpira mzuri, wametupa mpira ambao sijui hata nisemeje, yani hatukutarajia mashabiki wa Simba kwamba mpira ungekuwa mgumu zaidi, kwamba wametupa bonge moja la mechi.
Mme wako bwana leo amekosa penati, Mpanzu kaja kumsaidia.
Mume hakutaka, yani mume wangu nataka tu nimwambie kwamba asikate tamaa, Mwamba Lusaka, kwamba sio siku zote hazifanani. Kwa sio kama kila siku zinakuwa yani kwamba leo unaweza kuamka vizuri, kesho unaweza kuamka vibaya. Mwamba Lusaka leo aliamka, hakuamka vizuri. Tulimuona toka mechi inaanza, Maema naye hakuwa vizuri toka mechi inaanza, tulimuona ameamka vibaya. Kwa hiyo tunataka tu kuambia kwamba kila kitu kitakuwa kinaendelea kwa mwendelezo wake.
Tofauti ya alama mbili mpaka sasa hivi. Unamwambia nini mpinzani wako?
Jamani, ni alama mbili au moja tena? Zimekuwa ni mbili. Kumbe ni mbili. Sio moja tena.
Tuweke moja, tuweke mbili. Chagua kati ya moja mbili.
Mimi nataka tu nimwambie kwamba mpinzani wangu kwamba alipo nipo.
Ila unamwambia nini mpinzani?
Yaani kila hatua anaopiga mimi namkusogelea. Ndio maana nimekuja naye hapa karibu kwamba atakapopiga hatua yake basi mimi nitakuwa nipo nyuma yake. Hii haijaisha mpaka iishe. Ninachotaka kuambia tu wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunaenda kuutetea ubingwa wetu 2025 kwenda 2026. Mechi zilizobaki zimebaki mechi 5, si ndio? Na mpinzani wetu anakuja kesho, anacheza hapa hapa anacheza. Tunajua kabisa lazima atapata pointi 3. Kwa hiyo tunataka tuambie hii ni shuka, ukipanda mimi nashuka na ukishuka mimi napanda. Yaani ni ngazi. Kama mimi nitashuka ngazi kupanda, mimi yeye atashuka. Kwa hiyo haitakuwa mechi kwamba nikisema tena kwamba na hapa mechi ngumu dhidi ya Namungo, sidhani kwamba Yanga najua kesho ataenda kushinda, lakini nataka tu niwaambie sisi tuendelee kupambana kwenye mechi zetu ambazo zimebaki.
Ule ugomvi wa Ball Boys ulikuwa shida nini pale kwenye ile taulo?
Mbona kama maneno yako ni ya kuniteja?
Ina maana ulikuwepo na uliona. Kwani kile kitaulo kile kinazuia nini?
Huu mchezo uhitaji hasira. Huu mchezo uhitaji hasira. Dodoma Jiji alikuja kweli kweli.
Inaonekana Dodoma alikuja kweli kweli.
Kitendo cha kuelekea taulo mpaka kama nahisi kama kuna muda alimuita kibabage, akaa amegeuka amenisikia. Ni kwamba akatoa ile taulo pale, lakini watoto walituelewa. Watoto walituelewa wakafanya kazi yao. Dodoma walijipanga, wametumwa na kaka zao, wametumwa na ndugu zao kwamba bila kuwafanyia hivyo hawa hamwezi kuwafunga. Kwa hiyo na sisi tukaonyesha kwamba sisi ni wakubwa zaidi na sisi tuna akili kuwashinda wao.
Kwa hiyo ni kwamba ligi ndio kwanza imeanza.
Ligi ndio kwanza imeanza kwamba ukicheza zetu na sisi tutacheza za kwako. Yaani ndio hivyo. Yaani ukijaribisha kunyoosha kidole kwenye mechi zetu na sisi hakikisha kwamba kidole tutakinyoosha.
Mechi ya mwisho ya Pamba walikuwa wanaimba wanasema bado nyie. Yaani wameimba kwa nguvu sana, tunamtaka Simba, tunamtaka Simba.
Mechi ya Pamba Jiji tarehe 14 itapigwa hapa KMC, itakuwa sio mechi rahisi pia. Nazungumzia hiyo, itakuwa ni
Unaizungumziaje hiyo mechi na kikosi chako?
kama nilivyopiga na Dodoma Jiji leo ndo nitakavyopiga dhidi ya Pamba Jiji. Itakuwa ni mechi ngumu sana, itakuwa ni mechi tafu. Najua kwamba kocha wetu Steven Barker ataenda, atawakalisha wachezaji. Sasa hivi wachezaji wanaenda kwenye national team, maana yake wanapumzika kama wiki mbili, break kama vile kupumzisha viungo.
Kuna break.
Lakini nataka niwaambie kwamba Steven Barker, huu sio muda kwa ruhusu wachezaji wakakae nyumbani labda wiki 3, wiki 4, hapana. Huu ni muda kukaa, wakikaa wiki moja ya pili ya tatu wanatakiwa warudi. Kazi inaendelea. Wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi wanatakiwa wafanye kazi kubwa sana, tena sana sana. Kwa hiyo nataka tu niwaambie Pamba Jiji unatakiwa wajipange.
Neno moja kwa mpinzani kuelekea break.
Yanga Yanga nataka nimwambie tu ulipo nipo.
Na usisahau anacheza kesho.
Anajua anacheza kesho, lakini wasije wakategemea kwamba ubingwa mwaka huu utaupata kirahisi. Ubingwa mwaka huu Yanga Afrika kupata itakuwa ni kazi kubwa sana. Tunajitahidi Simba Sports Club kuhakikisha kwamba tunatetea taji letu, kwamba msimu huu tunataka kombe libaki kwa gharama yoyote. Nataka niwajulishe, niwaambie kwamba mashabiki wa Simba tunatakiwa tuisapoti timu yetu kwa gharama yoyote. Tuwasapoti wachezaji wetu kwa gharama yoyote. Ubingwa mwaka huu upo nje nje kabisa. Benchi la ufundi, wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na kocha wetu, tuendelee kuwasapoti, wafanye kazi kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Jamani, hazijabaki mechi nyingi, mechi ni 5 tu. Mtani, mechi ni 5 tu. Atajua mwenyewe sasa kwamba atachagua kwamba akapigwe na Azam ama tuje tumpige sisi. Tu tumemaliza.
Neno moja kwa baba watoto kwa mchezo wa leo.
Mwamba Lusaka anaendelea kupenda, mimba inaendelea kukua jamani. Mimba inaendelea kukua. Mimba ndio kwanza na miezi hii mitatu. Mwamba Lusaka Triple E. Nataka nikwambie kwamba usikate tamaa kipenzi changu, endelea kufanya kazi. Kukosea siku moja sio kama utakosea siku zote. Nakuaminia baba, hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Shukrani.